Roman Catholics ambayo inaitwa Western Church wakishirikiana na Wayahudi. Hawa ni Romans wapagani hawa. Lakini wanajifanya wanamwamini Yesu Kristo, lakini wapagani. Ndio wanaleta masanamu katika imani. Yale mambo ya jua. Mshamwona niliwaonesha picha Pope mmoja yuko anaabudu jua kabisa. Pope ameshika jua na alisujudia. Wana vitu vya ajabu ajabu vya kipagani hata leo kwenye makanisa ya Roman Catholics. Nenda muone vitu wanavyovifanya. Ni upagani mtupu. Wanaenda kwenye kanisa sanamu la Maria wanaenda kwenye misalaba wanasujudu. Wanaenda kwenye sanamu la Yesu Kristo wanasujudu. Na wakati neno la Mungu liko wazi tu, amri ya kwanza, masanamu tusijisujudie sanamu. Sasa hawa Romans Western Church au Roman Catholic wakishirikiana na Wayahudi hawa ndio walitengeneza vita inaitwa Crusade War. Crusade War, vita vya msalaba. Wakauangamiza Uislamu. Wakauangamiza Uislamu. Sawa, waliichukua mpaka Jerusalem, alafu wakaondoa salvation ndani ya Quran. Kwa hiyo toka wakati huo Waislamu wakafundishwa na Wayahudi hawa na Waromani hawa, wakatengeneza mashehe feki, watu wakajifanya wamesilimu, kumbe ili kufundisha kwamba Yesu akufa na kufuru, na kusulu, na akufa wala kusulubiwa msalabani. Hivi ninavyoongea, wakati wa vita vya kwanza vya dunia, World War I, unajua mtu ambaye hajatumwa na Mungu hawezi kuongea maneno. Yaani mtu ambaye hajatumwa na Mungu hawezi kusema haya maneno. Lazima uwe na roho wa Mungu akukulinda kusema haya maneno. Vita vya kwanza vya dunia sio Uingereza. Yaani unaposoma Uingereza na Marekani, ukiona taifa la Uingereza na Marekani, hawa ni Roman Catholics. Kwa hiyo hii dunia saizi tunayoongea mimi na wewe iko chini ya Roman Catholics. Roman Catholics ndio wanaotawala dunia chini ya Pope Francis. Na ndio maana ndio kiongozi wa dini pekee anaruhusiwa kuingia United Nations General Assembly akatoa hotuba. Pope Francis akitoa hotuba United Nations pale, ndio bosi. Sasa during First World War kazi iliyokuwepo ni ya kuwapiga wale Unitarian, kuivunja Unitarian ambayo ilikuwa ni Russia, na kuwapiga Waislamu ambao walikuwa ni nini? Ottomans. Hii ndio vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo ilikuwa vita ya dunia ya kwanza ilikuwa ni kuangamiza Wakristo wale wanaokataa Utatu Mtakatifu pamoja na Waislamu. Kwa hiyo World War I wakaangamiza Ottoman Caliphate, wakaangamiza Ottoman Caliphate. Lakini 1917 wakaua nini? Orthodox Christian, wakafanya kitu kinaitwa Bolshevik Revolution, mapinduzi ya Bolshevik Urusi. Ndio wakaanzisha USSR hii, wakaingiza upagani, ujamaa Urusi, ili kuua Orthodox Church. This is the First World War. Ni vita vya kiimani. Kwa hivyo dunia imeendelea vita vya pili vya dunia. Baada ya hii kazi ya vita vya pili vya dunia ilikuwa ni kuipata Jerusalem tena, baada ya Ottoman kuipata Jerusalem. Kwa hiyo 1948 wakawa wameshapata taifa lao tena la Israel feki. 1948. Sasa dunia ya sasa hizi hii tunayoishi mimi na wewe, baada ya kutengeneza vita vinaitwa nini? Vita vya kigaidi, vita vya kigaidi. Lengo la vita vya kigaidi ilikuwa ni sasa, hii ndio WW3 inavyoingia hivi. WW3 ilianza mwaka ile September 11, 2001, ile ndio World War 3 ilipoanza.
Kwa hiyo WWW ile World War 3 ilianza kwa kuwaua raia wa Marekani milioni 3 na kumsingizia Osama bin Laden kwamba ndiye amefanyaje, ametungua zile World Trade Center ili waweze kuiangamiza nini, waweze kuipiga Iraki, waweze kuipiga Libya, waweze kuipiga Irani, waweze kuipiga Somalia, waweze kuipiga Syria, waweze kuipiga Egypt, kwa sababu hizi nchi sita hizi ndizo zilikuwa zina watu ambao hawawezi kukubali Roman Catholic itawale dunia. Kulikuwa na kidume kinaitwa Saddam Hussein, kulikuwa na kidume kinaitwa Mohamed Morsi, kulikuwa na kidume kinaitwa Muammar Gaddafi. Sasa hivi kulikuwa na kidume kinaitwa nani kiko Somalia pale, alafu kulikuwa na kidume kinaitwa Bashar Assad na Ayatollah Khomeini wa Iran. Wameshindwa Bashar Assad na Ayatollah Khomeini wamemshindwa. Roman Catholics yao. Sio Marekani, sio Uingereza, ni Roman Catholics ndio wanafanya hii kazi. Pope Francis ndiye anaongoza hii kampeni. Watu bado wanataka kulazimisha watu tuingie kwenye New World Order, tuwe wapagani. Walianza na mafundisho.